Yenye na ambayo nawapeleka ni hii hapa, yenye mnawataka niwaingize, niwatembeze chumba hadi chumba, muweze kujionea vile mambo hapo yalifanyika kupitia kwa pesa ya Gideon.
Kujeni mpate solution kwa Angie B. Mapenzi ya siku hizi mengi ni ya kudanganyana.
Hello, hello, beautiful and handsome angels. Hope you're doing good. I'm also doing good. And of course, my good name is Angie B. And thank you so much for the returning subscribers who always come back to watch my videos. And for the new subscribers, kindly remember to subscribe, like, comment, and share my videos as we can to 200K subscribers. Na mkumbuke nawapenda tena zaidi ya kuwapenda, na siku zote nasema Mungu anawapenda zaidi kuliko jinsi ninavyowapenda. And guys, mkiangalia tunaendelea na kazi, na kazi ambayo tunafanya ni ya one and only Mr. Gideon, na tunatumai kuwa tutakamilisha vyema na ataweza kuwa na furaha yake. Jinsi tunasema ni kuhakikisha kuwa watu wanafurahia na wanatabasamu kwenye nyuso zao. Na mkiangalia upande mwingine tuko na one and only mtumishi wa Mungu Daktari Ann hapa. Habari yako Daktari Ann?
Niko salama, nashukuru Mungu. Leo ni ile siku nilikuwa nimetenga ya kukuja kukamilisha kazi ya Gideon. Yes, yeah, so nashukuru Mungu kwa kutupea nguvu na kutupea uwezo wa kufikisha hii kazi mahali na ambapo tumefikisha, si kwa nguvu zangu ila ni kwa aliye juu. Yeah.
Amen. So mkiangalia hapa niko na one and, yani siku hizi Gideon akiangalia tu unaona tu ni smile. Smile, siku nyingine alikuwa tu Siku hizi smile. Habari yako Mr.
Si ndio?
Gideon?
Ah, mzuri, habari yako?
Niko poa, nashukuru Mungu kabisa.
Uko salama? Hata mimi niko salama. Leo nimeona vile tulikuwa naongea na daktari, kaniambia kwamba kuna nyumba ingine ambapo nakuja kunionyesha. Nikasema hapana baba, mimi siendi kuona daktari bila mbuzi. Na hiyo nyumba ndio tunafanya nini? Hapo ndio tunaenda kuchinja mbuzi hapo.
Oh, umebeba hii mbuzi nono hivi juu unataka kusherehekea Daktari Ann?
Daktari, umeona hii? Nimekuleta, nilikuambia tukimaliza kazi lazima tuchinje mbuzi.
Nashukuru.
Umeona?
Ya, nimeona. Na pia nashukuru kwa sababu ni wachache sana ambao wanaweza wakatoa mali yao kwa ajili ya kusherekea na mimi.
Umeonaje hiyo? Yeah.
So nashukuru sana.
Baba, unasemaje kwa hii maneno?
Habari, hata sijamsalimia.
Salama sana.
Mzee, uko poa?
Tuko poa sana.
Habari mam?
Mzuri sana mami.
Habari kijana?
Yes.
Naona umekuja hapa kusherehekea na ndugu yenyu. Kwa hivyo mnampenda kama familia, mama mtamsupport.
Sherekea.
Yeah, kabisa.
Kabisa kabisa, tuko na furaha sana.
Na dada yenyu alienda akahout kidogo na mzungu wake ama ako wapi yeye?
O, dada yetu nasikia baba alisema ati ameenda kuangalia ile mzungu yake.
Alienda kuangalia yule mzungu yake.
Daktari yangu kweli amefanya kazi.
Kazi ya mzungu
Yaani msichana wenyu juu hivi karibuni anafanya harusi.
Hata harusi iko karibu
Hebu
kabisa
kufanya.
angalia, umeona kijana yetu vile meng'ara leo?
imepangwa hivi karibuni.
Ameng'ara. Wewe umemng'arisha kweli.
Kabisa.
Ndio nafurahia vile unapenda familia yako.
Yeah.
Mungu akubariki zaidi na zaidi na zaidi.
Na hiyo ndio tunataka.
Amen.
Yeah.
Yeah.
Nataka hata nikitoka hapa niende baraka ifanye nini?
Baki.
Ibaki.
Ibaki.
Yes,
Yaani
Na ndio
yes.
Bisondo unaenda US.
yes.
Daktari ashapitisha.
Kila kitu.
Mambo imekuwa shwari.
Alisema makaratasi
Kila kitu,
Shwari.
atashughulikia itoke haraka haraka.
kila kitu iko.
Yeah.
Na umesema sasa hivi umeanza kupigiwa masimu.
Masimu imeanza kukamkam.
Eh? Yeah, come, come.
Mungu ni mkuu kweli.
Yeah, Mungu ni mkuu.
Yeah. So tuko hapa na daktari na aweze kutuongoza. Mimi niko na furaha sana. Ndio alinipigia simu akaniambia, Angie B, nimekuwa nikiomba milimani, sasa imefika wakati nikwambie Mr.
Yes.
Gideon nyumba yake yenye nimeongozwa maliko. Na mimi nikasema singekosa kuja, ndio maana niko hapa.
Asante.
Sana.
Asante sana.
Pia nawashukuru kwa kuweza kusikia wito wangu. Niliwaelekeza tupatane mahali hapa ndiposa niweze kuwaonyesha nyumba ya kijana yenu, na mmeweza kuacha mambo yenu kwa ajili ya kukuja kushuhudia. So pia nawashukuru kwa hilo, na sasa hivi bila kupoteza wakati ningependa tuende niwaelekeze kwa nyumba yenyewe muione, juu ni nyumba na ambayo ni ya kifahari sana,
Asante sana
Amen, amen,
yenye na ambayo sikukuwa
daktari.
amen.
nimemwambia nikiendelea na kazi yake, na nilikuwa nimeshailetewa katika Line yangu na nikataka kumuonyesha ikiwa ya mwisho kama surprise.
Asante sana daktari. Yes.
Mm.
Juu sasa hivi tukiongea already documents zote uko nazo.
Yes.
Niko nazo nimeshapata.
Already nazo hapa.
Yes. Hata nimeshukuru baba.
Mm?
Documents zote ziko.
Yaani unatembea nazo
Yeah.
Yaki siwezi ya.
hana kwa hana.
Mm?
Hebu umeona?
Hebu nione.
Simuona?
Hebu tuzione.
Hebu tuzione.
Eh?
Hebu tu. Yeah.
Hizi ndio za nyumba tunaenda kuonyesha saa
Eh.
Ya nyumba ndio.
hizi.
Ya nyumba ndio hii.
Eh?
Yaani daktari
Ya shamba.
Eh.
ashashughulikia akampea
Yeah,
Eh?
zote.
Daktari, daktari ni wa nguvu.
nimeshashughulikia.
Ya nyumba ndio hii.
Daktari, wewe ni daktari wa nguvu.
Eh.
Na ni kweli naona hapa kuna agreement yenye Mary alipewa na hii shamba ina seem like alifanya kununua, si ndio?
Yes. Mm.
Alipata imejengwa akafanya kununua, si ndio daktari?
Eh. Yes.
Yeah.
Unaona hapa alilipa around, let me check. Cash na somewhere hapa. Ilikuwa 21 million 500. Can you imagine?
Yeah.
Eh.
Tunaona kwa nyumba ya 21 million 500.
Mm.
Hii ni pesa yote ilikuwa inafichwa.
Hata ndio hizi daktari yake unafanya kazi nzuri.
Na hiyo nyumba yenye nawapeleka hapo hajawahi onyesha mtu hata mmoja, hata nani, hakuna mtu na ambaye anajua mahali hiyo nyumba ilipo.
Hajawahi. Mm. Na vile umesema ni
Na
Hata baba
fahari.
tukiangalia hapa naona Mary alikuwa anafanya transfer na Cooperative Bank, ndio
yake, watu wa familia yake.
Mhm.
alitoa kwa Cooperative Bank yake
Hmm?
Mm.
wakamtransferia. Ya, hivyo ndio inaonekana hapa.
Oh. Mhm.
Ya. Alilipa kwanza, ya kwanza alitransact 11.5 million, ndio akuja mara ya mwisho akamalizia 10 million.
Hmm?
10 million.
Yeah.
Mhm.
Kweli uko na makaratasi zenyewe na ni original.
21.
Uende uziseal, Mr. Gideon.
Hmm?
Yeah.
Just go seal these papers
Mm.
Yeah.
because you should take good care of them because hizi ni documents za maana sana, zinaweza kusaidia kesho na mahali fulani zinaweza kuokoa.
Hizi ni zamana, zamana.
Mm.
Mm.
Kama daktari ana amefanya ukazipata, usizi
Ai, daktari yangu imempenda, nimempenda kama malaika.
Tumeshukuru, tumeshukuru daktari.
Na pia
Ha? Mm.
Daktari.
niliweza kuhakikisha kwamba aliweza kuona ile nyumba na ambayo nilikuwa nimemwambia haikukuwa imekamilika, aliona.
Yeah.
Mm.
Nilimsaidia akaenda akaona nyumba na akapata documents zote zote ako nazo.
Zote zote zote.
Sasa hivi ile nyumba yenye nawapeleka mkaione sasa hivi ni nyumba na ambayo ni ya kifahari,
Eh?
Mm.
yenye alikuwa Mary alikuwa ameficha kabisa, hakuwahi ambia mtu hata yeyote.
Baba, kama ile ndio ilikuwa vile, ilikuwa vizuri ile.
Eh.
Na
Na
Hiyo hata haikukua mzuri
sasa hii je?
yani bado inasemekana
kama yenye nawapeleka.
Hadi eh?
yenye tunaenda kuonyesha ni mzuri kuliko ile.
Sio ile mzuri kuliko ile.
Yeah.
Eh.
Eh?
Hiyo ni baraka ya Mungu.
Eh?
Eh?
Hiyo ni
Yeah.
Na kumbe
baraka ya Mungu, daktari.
Ay, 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 ay.
Tumesema asante sana
baba mganga amefanya makosa sana.
Eh?
kwa kazi yako ulifanya kwa
Mganga
Eh?
boma yangu.
Eh?
ameharibu Mary.
Tuliona mkono ya Mungu na hata wewe pia tumeshukuru na kazi yako.
Eh? Ah, daktari.
Eh?
Daktari.
Mganga alifanya makosa sana.
Hmm?
Ndugu yangu nani alifanya makosa sana kuchukua bibi yangu anapeleka kwa mganga.
Mm. Mm? Eh?
Ha? Sasa muona sasa pesa, kumbe pesa kama ingekuwa anatumia vizuri tungekuwa mbali.
Hmm? Mm? Eh. Unaona? Kumbe pesa angetumia mzuri.
Ingekuwa mbali sana.
Tungekuwa mbali.
Juu ukijaribu kuimagine mambo yenye na ambayo amefanya kwa hiyo pesa,
Sana. Mm. Mm.
Imagine.
kama kuna hiyo kiwango cha pesa chenye alikuwa anapelekea mganga, kama ilikuwa inaingia kwa maendeleo, kwa hiyo miaka 6, niambie mngekuwa wapi?
Mm.
Tungekuwa wapi?
Hey.
Yeah, mngekuwa mbali sana.
Mimi nitaamini saa ile tutaona hiyo nyumba ndio nitajua kweli kijana yangu ulikuwa unatuma pesa.
Hmm? Kama sikia daktari akisema tu yenye tunaenda sio kama ile.
Eh? Eh? Eh. Ni zaidi ya ile.
Eh? Zaidi ya ile. Alafu hebu sikia hiyo pesa ametumika.
Eh?
Milioni ngapi ya NGP?
21 million 500.
21 million.
21 million.
Eh, eh.
Eh?
Yeah.
Eh?
Na hata naona hapa ndio nilikuwa natafuta risiti za supermarket,
Huyu msichana
Mm?
daktari alikuwa amesha kupea, ndio nilikuwa nashinda umezipeleka wapi?
Eh?
Ziko hapo, ziko hapo zote.
Ndio nilikuwa ya nimeona ziko hapa.
Eh.
Eh.
Yeah.
Mm.
Mpaka fingerprints, naona kila kitu ilishughulikiwa iko sawa.
Mm.
Mm?
Ziko sawa.
Na hizi vitu nimekuambia uende useal. So supermarket alikuwa ameweka na yote kuweka supermarket ilikuwa 950,000.
Naenda ku
950,000.
Ndio yenye alipurchase hapo hiyo supermarket ndio akapewa sasa analipanga rent monthly.
Oh.
Yeah.
Oh.
So naona iko sawa, kila kitu imewekwa kwa jina ya mama yako na Mary.
Hmm?
Umeweka wote wawili, ulisema unataka washirikiane.
Yeah.
Mungu,
Yeah, I can see.
Niliweka Mama Mary
Mungu ni mwema.
Na hii naona hiyo transfer ilikuwa I&M Bank, ndio
na mama yangu.
Eh?
hiyo pesa Mary aliweza kutransfer huko, si ndio? Ona akichukua ndio hii sana, alafu vile
Ndio hiyo sasa. Eh.
Baba umeona?
waliweka
Eh?
Unaona?
agreements
Hiyo eh?
Sasa supermarket itakuwa mama,
I&M Bank ya
Eh?
Mama
na mama Mary
Eh.
Mary na mama yangu.
ndio naona wamewekwa
Mimi ni asante sana mtoto yangu, asante sana.
Sio familia yetu sasa tutakuwa mbele.
Umeona hiyo?
Tutakuwa sawa sasa.
Eh?
Mm?
Na hii maneno tulijua juu ya daktari.
Daktari ndiye amefanya kila kitu sasa hivi imefanya nini?
Daktari ndiye ametufikisha mahali tumefika sasa.
Ni kwa uwezo wa aliye juu.
Kwa uwezo wa aliye juu.
So yeye ndiye tunampa sifa.
Yeah.
Juu yeye tu ndiye ametuongoza tukafika mahali hapa.
Yes.
Tungekuwa bila yeye hatungeweza kufika mahali hapa tumefika leo hii. Na ndio maana unaona sasa hivi hata mzee Gideon ameweza kutoa mbuzi tuweze kusherekea. Juu nilimwelekeza kwamba mahali ambapo tunaenda hiyo ni nyumba yenye iko complete, iko na kila kitu chote, na akasema kwamba sherehe itafanyika mahali pale.
Yeah.
Na mimi nawahakikishia kwamba venye nilikwambia iko na kila kitu, nitakupeleka mpaka mahali pale uende uconfirm. So sasa hivi bila kupoteza muda, tunaweza enda niweze niwaonyeshe kila kitu venye na ambapo kimekuwa kikifanyika kwa ile nyumba, ujionee venye pesa yako imefanya kazi.
Yes.
Kazi imefanya kazi nzuri sana.
Hivyo. Yeah.
Huh?
Uache kusikia ati ni ya 21. Yeah, just go and look with your eyes.
Okay.
Yeah.
Asante sana daktari.
Wacha tuende tukajione.
Owadwa.
Na nimeona ikifika 21 million 500 kwa sababu ilikuwa ya loan,
Hii ni maneno imetusumbua.
Twende, twende.
kumaanisha angelipa cash angepay less
Yeah.
Kijana
kidogo.
Yeah.
amepotea nje miaka 6. Sisi wazazi hatuoni hata pesa ya kijana.
Hata ndururu
Kumbe pesa
Lakini
tunateseka.
zinatumwa.
Mary kama angeingiza kwa uganga, kwa sababu daktari alisema pesa mingi alitumia huko, trust me, angekuwa mbali sana.
Yeah.
Angekuwa mbali.
Hiyo supermarket ilikuwa ina earn pesa nzuri juu mahali tulienda tukaona imewekwa ni mahali pazuri sana na iko na a lot of customers
Yeah.
Iko na wateja wengi.
wengi sana. Kwa hivyo ni kumaanisha angekuwa na save hizo pesa angekuwa mbali sana. Tena ile biashara ingine ya maji yenye ako nayo si ingekuwa mbali sana.
Yeah.
Ingekuwa mbali.
Eh.
Hiyo.
Sasa shida yake pesa zingine kwa waganga.
Shida ni kudanganywa na huyu mganga akakula pesa yake.
Pesa yake.
Alafu
Ingekuwa si huyu mganga kukula pesa ya Mary, sasa hivi maendeleo yenye mzee Gideon angeyapata, hata angelia tu, angeamini kwamba ameweza kufanya yale mambo.
Yeah.
Hiyo mambo yote.
Yeah.
Tungekuwa mbali, tungekuwa mbali. Na supermarket akalipa watu wa familia yao peke yake.
Yeah. Yao.
Na nyumba yenye na ambayo nawapeleka ni hii hapa, yenye mnawataka niwaingize, niwatembeze chumba hadi chumba, muweze kujionea vile mambo hapo yalifanyika kupitia kwa pesa ya Gideon.
Yes. Yes.
Although nimewaambia kwamba hakuna mtu hata mmoja anajua hii nyumba mahali na ambapo ilipo.
Kweli hakuna mtu anajua. Baba, umeona vile tumetembea mbali?
Hakuna. Ilikuwa ni siri yake peke yake. Yeah.
Na si ile ni ile ya wadosi. Hii si ni ile ya wadosi.
Hata yeye pia ni mdosi juu ako na pesa.
Yeye pia mdosi. Yeye pia alikuwa mdosi.
Gideon anatuma pesa.
Juu mimi kwa natuma pesa.
Yes, ndio sasa tumeamini.
Kitu ilisaidia Gideon ni kwa sababu alienda huko mahali alikuwa akapata mahali analipwa pesa mzuri, so
Yeah.
Yeah.
akapata anatumia Mary pesa mzuri.
Ni pesa mzuri ya.
Yeah.
Yeah.
Sasa yeye mingi kama angepelekwa kwa mganga jinsi daktari alisema, yeah.
Maendeleo yangekuwa mengi. Yeah.
Maendeleo sasa ingekuwa.
Yeah. Juu daktari kufika hivi alisema pesa yenye Gideon alikuwa analipwa na akasema kila mwezi pesa yenye alikuwa anatumia Mary.
Ingekuwa mzuri.
Fanya mahesabu vizuri, kama angetumia pesa vizuri angekuwa mbali
Yeah. Yeah.
Ya,
sana.
Hey.
Mimi angekuwa mbali.
Juu naye Mr. Gideon nakushukuru sana juu huyu mzee imagine
Mimi
Eh?
alikuwa anafanya kazi usiku na
Eh?
na mchana.
mchana.
Na mchana.
Hivyo ndio alinipea story.
Na huko ng'ambo tena nasikia sijui wanafanya sijui masaa 6, alafu wanaenda kwengine.
Eh, alikuwa anafanya masaa anapewa pesa.
Lisali sita unafanya tena lisali sita usiku.
Eh? Eh? Tena unaenda kwengine.
Unaenda kwingine.
Oh, ndio sababu ulikuwa unapata pesa mingi hivi.
Sasa utafanyaje? Na struggle, nilikuwa na struggle ya watoto.
Alikuwa ameamua kujisacrifice kwa ajili ya familia yake ijiendeleze kimaisha na akuwe mmoja kati ya wanaume na ambao wameachieve goals zao.
Eh. Yes. Eh. Yeah.
Ndio maana alikuwa amejituma kabisa kwa kazi, na Mungu na yeye akakuwa amembariki, hakuwahi teseka sana katika kazi, juu Mungu alikuwa upande wake pia.
Yeah. Eh? Yeah. Eh.
Lakini sasa tatizo ilikuwa katika bibi yake wenye aliweza kujiingiza kwa haya mambo ya uganga.
Mm?
Hapo ndipo na ambapo sasa shida iliingia kwa hii boma.
Hiyo ndio shida imekuwa mingi
Yeah.
Hapo ndio shida imeingia.
sana.
Eh?
Sasa hivi bila kupoteza muda tunaweza
Vile nani alichukua ndugu yangu alichukua tu bibi yangu,
Mm?
tukaingia.
wakaanza kutembea naye kwa mganga.
Eh.
Sasa hapo ndio mambo iliharibika kabisa.
Eh? Eh, eh, eh.
Hapo ndio mambo iliharibika kabisa. Hebu angalia, hebu angalia.
Eh?
Baba, hebu angalia, hebu angalia
Hii ni gate peke yake.
hii ni gate pekee.
Eh? Hii sasa itakuwa ni yetu.
Hey, hey.
Eh? Ay, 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 wonderful. Eh? Mungu ni mkuu.
Yeah?
Mungu wetu ni mkuu.
Hebu angalia.
Eh? Hata ukifanya vitu kwa siri, kumbe Mungu anaona.
Kai, daktari, hii nyumba ya Mr.
Eh? Unaona?
Gideon.
Hebu angalia. Eh?
Mr. Gideon ni adapt.
Ay, ay, ay.
Mtoto wako.
Ay, ay, ay.
Ona Compound peke yake. Compound.
Yaani hii nyumba
Hizi ni pesa ya mtoto yangu.
Hii alikuwa anajenga yenye watu wajui.
Alinunua kama imejengwa na alikuwa ameinunua na loan, ndio maana nimekuambia ili cost 21. Yeah.
21.
21 500 million. Yeah.
Na imeundwa vizuri. Imeundwa vizuri. Ai,
Hii sasa ni mali yetu. Umeona kitu inaendelea hapa? Hebu ona nyumba yenye angalia tu. Baba. Umeona sasa hii nyumba kama tuko nje na ako hivi. Je, ndani ikoje?
Kama nje ndio imeundwa hivi vizuri hivi. Na ndani sasa iko aje?
Kumbe pesa ulituma, unatuma pesa. Hata kama sisi tuliteseka na baba yako, lakini Mungu anafungulia njia.
Mungu amefungua.
Unaona sasa Mungu wetu ni mkuu.
Mungu amefungua.
Ametenda ya ajabu.
Umeona hizi vitu nimebeba hizi?
Hizi documents.
Hii mambo yote.
Documents kama umepata yote mtoto yetu Gideon.
Mimi ile kitu nimefurahia ni kwamba documents ziko chini.
Zote. Umeona hata umeona yenu pia iko ya supermarket.
Si Si lawyer alikuja akapitia akakwambia ni very original document.
Ya supermarket.
Document.
Very original document.
Yeah.
Na ndizo hizo.
Ndio hizi.
So usikuwe na worry. Kenye daktari yenu ameshasema ni hivyo ni hivyo.
Ay, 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 ay.
Usijistress.
Yaani hebu angalia.
Hebu tu compound vizuri.
Unataka kuona compound, mzee anataka kuona compound.
Compound vizuri.
Daktari.
Eh?
Yaani mambo ni hivi.
Mambo yako hivyo venye nimekuelekeza.
Na vile uliniambia
Hapa ni kwako, penye hautawahi sumbuana na mtu, na ndio maana nimekuleta hapa pakiwa kwa mwisho. Juu hii ndio nyumba na ambayo ilikost pesa mingi sana.
Sana sana sana. Hata pesa mingi nilikuwa nafikiria tu mganga amekula. Kumbe Mary
Basi hata kama mganga alikula.
Mary amecheza na akili yetu.
Yeah.
Na hapana, naonekana hii saa hii alikuwa anataka kupea ndugu yake.
Oh.
Hakuwahi ambia mtu yoyote hii.
Hakuwahi ambia watu hata wa familia yao.
Hata familia yao.
Ay, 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 ay.
Na sasa hii nyumba kama hii, na kama amekataa kumwambia mtu yeyote, na kama anakufa hii itaenda tu na itaenda tu bure.
Yeye sasa. Si hata yeye binadamu anaweza kufa.
Mungu anakuanga na sababu zake, na ndio maana ameweza kumweka hai mpaka bwanake akakuja na ikakuwa ukweli ufuatwe.
Kitu kama hii ukikosa kueleza watu.
Juu mimi siwezi fanya kazi ya Gideon na niwache nyumba yake moja yenye sijampea. Lazima nihakikishe kwamba amepata mali yake yote. So Mungu yeye hufanya mipango yake kwa wakati wake. Alijua sababu za Mary kukuwa hai mpaka wakati bwana yake atakapokuja. Juu pia kumbuka, yule mganga pia angetaka kumuua, angemuua.
Ningemuua.
Na hii mali yetu itaenda tu bure na
Kama aliua baba yake, kama aliua baba yake, kwani si hata Mary angemaliza? Eh?
Mbaya sana. Hebu angalia, unaona vile area iko. Boma ni sawa. Hebu angalia vile boma ni sawa.
Hii sasa ni yetu.
Hiyo ni hii iko sawa. Hata saa hii hata kama unarudi huko ng'ambo.
Ai, ai, ai. Hii ni boma yetu.
Tuko na pesa, tuko na mali, tuko na
Maua, Fruits zimepandwa. Hii ni avocado.
Good job. This is good job.
Si ni avocado?
Hiyo avocado.
Na ile ipopo. Papai.
Popo pia niko hapo, maembe,
Ai, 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 ai.
Fruits ni mingi.
Hii ni boma ya nguvu.
Hey, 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 hey.
Daktari, wewe umefanya kazi.
Umeona?
Wewe umefanya kazi.
Ni kwa nguvu za aliye juu ndiye ameweza kunipea hii nguvu.
Funga. Nani? Daktari.
Yes.
Nikifunga hii mbuzi hapa, alafu niangalie hii boma vizuri.
Ya, unaweza fungia mbuzi mahali na ambapo uko sawa.
Hii boma sasa ni yetu.
Ndio sasa nataka niwaingize kwa nyumba, niwaonyeshe chumba kwa kimoja kwa kingine.
Hii boma ni yetu, mbuzi tunaweza funga mahali popote.
Umeona? Baba, umeona vile Mary alikuwa na
Si unaona hata sisi tumejitoa.
Na nini alikuwa anaharibu nini? Anaharibu yeye.
Hata sisi tumejitoa, lazima tufanye sherehe na tusherekee pamoja na daktari kwa ile kazi yote ametufanyia.
Kila kitu iko hapa.
Umeona? Umeona kazi? Umeona kazi nzuri? Umeona kazi?
Ni mzuri, ni kuzuri. Ni kama alikuwa analipa mtu anakuja na
Kuna mfanyikazi mwenye anakaanga huku.
Huko kwa gate.
Ya, kwa kale kanyumba kenye kako pale ni kamfanyikazi mwenye anamlipanga kila mwisho wa mwezi, amaintain nyumba yake na compound yake, ndio maana unaona Clean, yeah.
Compound iko sawa. Compound iko sawa.
Hey.
Compound iko sawa.
Na ametengeneza, hebu angalia tu ukuta vile hiyo nini Flowers zimekuwa kwa ukuta mzuri.
Flowers.
By the way, kwake alikuwa
Hii ni razor wire. Hata mwizi hawezi ruka kutoka pande ile.
Hawezi.
Imewekwa razor.
Hizi ni pesa ya Gideon yote.
Hiyo na hata mfanyakazi mama anafanya kazi vizuri.
Hata wafanyakazi watu wameandikwa hapa. Unaona vile wame clean compound.
Aki.
Iko safi. Eh? Ah, hii hao wafanyakazi nakwambia hivyo. Ukishachukua hii boma, lazima tuangalie.
Hao watabaki kwa hii.
Hawa lazima wabaki hapa.
Hebu tuende tuangalie.
Na hata tutawaongeza mshahara Hii kazi wamefanya.
Hebu tuende tuangalie shade.
Eh?
Hii shade.
Ile pia ni nyumba ya mfanyakazi.
Oh, hii nyumba ya mfanyakazi. Daktari.
Mwenye anafanyanga usafi, kumaintain compound, kuhakikisha kila kitu kiko sawa, kunyunyizia hizi maua maji, yeye ndiye anakaanga kwa hii nyumba.
Na ninaweza kumuona sasa hivi nimsalimia namna gani?
Nitakuitia yeye, nitakusalimia kwa wakati wake. Wacha sasa hivi tufanye mambo yetu. Yeah.
Umeona sasa? Umeona vile imetengenezwa vizuri? Hapa ni mahali pa kupumzika.
Yeah.
Ukiangalia compound.
Wamedecorate hata kanyasi.
Hata nyasi imekuwa decorated, well decorated.
Umeona vile nyasi imekuwa mzuri sana.
Hii sasa ni
Imekuwa mzuri kabisa. Oh, brother. Umeona ndugu yako mkubwa kama mwendawazimu kabisa. Yeye anakuja kuharibu pesa yenye alikuwa na mimi tunatuma. Na anapeleka Mary, anapeleka kwa mganga.
Kwa mganga.
Eh? Alafu sasa mganga sasa anafanya nini? Anakula pesa. Sasa kama pesa hiyo pesa kama ingekuwa Mary amechukua ukweli na akakaa nayo kwa anatumia. Sasa hivi ungekuwa wapi?
Hata kama angejenga ningepata tu tena
Mbali sana, mbali sana.
Sasa hivi ungekuwa mbali.
plot ingine kama hii.
Hata sasa hivi mimi najua tu ile akili ya Mary angekubuyia hata gari. Angekubuyia gari. Na kama angekuwa kuna mganga, hata wewe sasa hivi ungekuwa na gari yako.
Ah, huyo mganga ameharibu mali zetu.
Lakini najua sasa babako anafanya ile kitu nilimwachia.
Sasa hivi hii ni nyumba yenyewe sasa. Yeah.
Hii ndio nyumba. Hebu daktari fungua tena.
Hii ndio mlango.
Funga tena. Unajua utaweza pita na kioo.
Ama hiyo kioo
Mama, unaonanga vizuri kweli?
Eh, nimeona.
Umeona? Haya, umeona?
Hii sasa ni mlango.
Hiyo mlango.
Eh?
Hiyo ndio mlango sasa.
Hii kioo haiwezi vunjika.
Ah, haiwezi.
Eh?
Haiwezi.
Haiwezi.
Ah, haiwezi. Umeona?
Hata imewekwa makateni.
Eh.
Makateni.
Mfanya kazi anafanya kazi.
Eh? Hii ndio nyumba ilinunuliwa.
Hii ndio nyumba.
Ai, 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 ai. Eh?
Hata ni baraka ya Mungu jamani.
Hii ni meza.
Hebu ona meza.
Hii ni meza.
Mungu wa baraka wa nani?
Milele milele Mungu wa baraka ni Yesu. Hey. Hey, hey, hey. Speaker.
Nani Bwana?
Wa milele milele Mungu wa baraka ni Yesu.
Wa milele milele Mungu wa baraka ni nani?
Oh.
Wa milele milele Mungu wa baraka ni Yesu.
Hey.
Hey.
Hii ni nyumba yetu. Mali yetu.
Hii ni muujiza ya Mungu.
Vile na hivi
Hapa ni sitting room. Unaona dining ndio hii, jikoni ndio ile.
Hii ni sitting room.
Hii ni dining.
Dining.
Yeah.
Na viti ngapi?
Moja, mbili, tatu, nne, sita. Dining.
Kumbe
Kumbe Gideon unafanya kazi.
Umeona?
Unatuma pesa. Kama pesa yako imenunua hii nyumba na vile hii.
Unatuma pesa.
Hii kijana ametuma pesa.
Na sisi tunasema mtoto wetu anapotea nje.
Ndio umetuma pesa. Hii ni pesa ulikuwa unatuma yote.
Umeona tuna macho? Umeona na macho?
Na ndio tulikuwa tunalala njaa hapo. Daktari kama wazazi.
Daktari, sasa hii nyumba kwa kweli Mary alikuwa hataki mtu ajue mahali penye iko.
Hakutaka mtu hata mmoja aweze kujua.
Hata mtu mmoja.
Yeye alijua kwamba mahali na hii nyumba ndio yenye amekost pesa mingi katika mambo zingine zote, na sasa alikuwa ni yake yenye alitaka yeye akaange hapa, hakutaka kuikodisha. Ndio maana unaona mpaka sasa hivi hakukuwa ameikodisha, alikuwa tu ameandikia mfanyikazi wa kujaga kufanya usafi. Na sasa vile alikuwa anajua kwamba unakuja, ikakuwa yeye hata alishahamisha manguo zake zenye zilikuwa hapa akazirudisha kwa ile nyumba yenye ulimpata.
Ndio. Ile pale.
Yeah.
Manguo zake zote zenye zilikuwa hapa alitoa. Ndiye akarudisha
Huko kwa nyumba ingine.
Ile nyumba ile ya kwanza.
Oh, ile nyumba ya kwanza.
Ile alibai. Umejua ile imejenga.
Hii amejenga.
Hii hajajenga, hii pia alinunua.
Hii alinunua.
Yeah, hakuna nyumba yenye alijenga kulingana na daktari.
Na vile tulikuwa tunaona ile ni nyumba ya maana, kumbe nyumba ya maana ndio hii sasa.
Yeah.
Lakini akili ya Mary.
Hey.
Akili ya
Kama sio mambo ya uganga, Mary alikuwa na akili mzuri.
Akili alikuwa
Kama sio mambo ya uganga, akili yake ilikuwa mzuri.